Mpendwa popote pale ulipo, ninakusalimu na salamu za upendo wa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Mimi ni mzima, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Baba anataka kusema na wewe kwa sababu Mungu yeye ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Na kuna kipindi huwa kinafika, baba anaita watoto mkutano. Baba anaketisha watoto chini ili akaweze kuwa na mazungumzo na watoto wake. Na kwa hiyo siku ya leo nataka nikaweze kukunenea na nikwambia kwamba baba yako Mungu wa mbinguni anataka kuwa na wakati na wewe. Sijui kama uko tayari kumpatia Mungu dakika chache katika maisha yako ya kila siku ili akanene na maisha yako. Wakati mwingine hatuisikii sauti ya Mungu kwa sababu tunamnyima nafasi ya kunena nasi. Kwa sababu wakati wote tunapoenda mbele za Bwana, tunaenda katika hali ya kulia, tunaenda katika hali ya kuitisha, lakini tunakosa namna ya kwenda mbele za Baba yetu katika hali ya kutulia na kutamani kujua ni kitu gani ambacho anachokipanga na maisha yetu. Wakati mzazi wa dunia hii anaona ya kwamba inafika wakati nikaweze kunena na watoto wangu, anawaita wote katika boma ili akawaongeleshe. Huwa anawaita kwa sababu yuko na jambo la muhimu sana ambalo linahusu watoto. Na hata yule ambaye yuko mbali sana huwa inalazimika afunge safari kwa sababu mzee wa boma ameitana. Na hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya Ukristiano na katika maisha haya ambayo tunaishi. Mtu wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Baba yako anatamani ya kwamba kama ungempa dakika, kama ungempa muda katika maisha yako na katika shughuli zako za kila siku, aidha ni mchana ama ni usiku, baba yako anatamani sana kuwasiliana na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wake, na anapenda hivyo ya kwamba akaongee na wewe kwa sababu kuna mambo muhimu angependa kukujulisha. Na tangu mwanzo tunaona ya kwamba Mungu amekuwa akiwafikia wanadamu katika hali ya kunena na wao na katika hali ya kutafuta uhusiano wake na wao, kwa sababu Mungu anatafuta uhusiano wake yeye Baba na wewe ukiwa mtoto. Na kwa sababu Mungu yuko tayari kufanya uhusiano huo, sasa ni wewe uchague wakati wako na ni wewe utenge wakati wako ili ukajenge mahusiano ya kudumu kati yako wewe mwenyewe mtoto na Baba, kwa sababu anaitana Mungu. Anasema kwamba anataka kunena na wewe, anataka kukuongelesha, anataka akuongeleshe, lakini kwa sababu ya shughuli za kila siku Mungu amekosa nafasi katika maisha yetu ambayo inamuridhisha angenena pamoja nasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo tunapoongea mambo ya Mungu anataka kunena nasi, unaweza ukaniuliza Mungu ananena nasi katika njia gani? Lakini tukiangalia tangu kule mwanzo, Biblia ni sauti ya Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu iliyoandikwa, iliyo hai na inayofanya kazi katika maisha yetu ya sasa na katika maisha yetu yajayo. Tumeona kwamba Mungu alikuwa anajidhihirishia wa watu wake, mitume na manabii, kupitia neno lake ambalo ni Biblia. Na kwa hivyo unapoisoma, jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo unapoisoma Biblia unafichua Tabia ya Mungu, unaelewa makusudi ya Mungu. Unapoisoma unaweza ukaamuka asubuhi na ukajipatia dakika 10 na ukafungua ukurasa tu na ukasoma na ukasikia Mungu amekunenea katika siku hiyo, na maisha yako huenda yakabadilika kwa ajili ya neno hilo. Na kwa hiyo unapolisoma neno la Bwana unapata kuwa na ufahamu, unapata kujua tabia za Mungu na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, na unapata kuelewa ahadi na mapenzi yake kwa maisha yako unapolisoma Biblia. Neno katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 na mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaabidisha katika haki. Huyo ni Paulo ambaye alikuwa anamwambia Timotheo, na akamwambia kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa katika hali ya kuonya watu makosa yao. Na kwa hiyo unapochukua Biblia wakati wowote na kuisoma, huyo ni Mungu ambaye anaongea na wewe, kwa sababu tumeona ya kwamba Mungu anaongea na watu wake kupitia neno lake ambalo liko hai, ambayo ni pumzi ya Mungu imeandikwa ili ikaweze kutusaidia. Mungu anaweza kukunenea katika hali ya kukuonya na katika hali ya kukufundisha. Na kwa hiyo tunaona ya kwamba tumia wakati katika neno lake Mungu kila siku, na utaanza kumsikia kwa uwazi na zaidi. Mwathani Ngai arogocwo. Vile vile Mungu hunena nasi kupitia Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zawadi ama ni msaada kwetu ama ni msaidizi tuliopewa na Mungu wa kutuongoza, kutufariji na kutuambia ukweli ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo wakati unapomkaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu, anakufundisha, anakuongoza, anakufariji, anakufundisha kuwa na ukweli, kusema ukweli katika moyo wako kupitia nyakati za utulivu, za maombi au hata na katika ibada. Roho huwa ananong'ona na mwelekeo wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13 inasema ya kwamba lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Hatasema peke yake, atanena tu yale atakayoyasikia na yatakayokuwapo atawaambia ninyi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo mtoto wa Mungu, jifunze kunyamazisha moyo wako na kuisikiliza sauti ya upole ya Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa sababu saa ingine mioyo yetu iko na sauti nyingi ambazo zinazuia kuisikie sauti ya Mungu. Mioyo yetu iko na sauti nyingi ambazo zinaweza zikazuia tukaweze kuisikia sauti ya Mungu. Na kwa hiyo neno linasema kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo tujifunze kunyamazisha mioyo yetu wakati tunapoenda mbele za Bwana, tufundishe mioyo yetu. Unajua, wakati mwingine tumeenda kwa maombi na tunataka kumsikia Mungu, lakini mawazo na mioyo yetu kuna mambo inawaza. Wakati huo utumie kunyamazisha roho yako, kunyamazisha mawazo, uyaambie nao my mind focus, kwa sababu niko katika wakati muhimu sana wa kunenewa na Baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo unanyamazisha mawazo yako na ili ukaweze kupokea na kuisikia sauti ya upole ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu pia huwa anataka kunena na wewe kupitia maombi. Wakati mwingi tumeona maombi ni pande mbili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sio tu kuhusu kuashirisha mahitaji yako Mungu, mbali pia kuhusu kuisikiza sauti yake. Wakati mwingi tunapoenda mbele za Bwana huwa tunabebana na shida. Ni nadra sana, na si wakati mwingi tunapoenda mbele za Mungu tunamwambia Mungu tunataka kuisikia sauti yako. Huwa tunaenda kwa Mungu katika hali ya maombi, katika hali ya kupeleka hoja zetu. Na kwa hiyo mazungumzo unaweza ukawa tu ni kuitisha, ni kuitisha, ni kuitisha, na unakosa kumpatia baba yako nafasi akanene na maisha yako. Huenda hata kile kitu unachokiitisha kwa wakati huo ama ile shida inayokutatiza kwa wakati huo ni ndogo sana. Na kwa hiyo ukimpatia Mungu nafasi wakati huo umeenda katika hali ya maombi, ukaweze kumpatia Mungu nafasi akuongeleshe, utaisikia sauti ya Mungu na atakupatia direction ya kutoka katika hiyo shida ambayo unaipitia wakati huo. Yeremia 33 na mstari wa 3 anasema kwamba niiteni nami niite nami nitakuitikia na nitakwambia mambo makubwa na yasiyochunguzika na usiyoyajua. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana umuite Mungu na utulie katika uwepo wa Mungu. Bwana mwenyewe atajifunulia kwako na atakuonyesha mambo mengine ambayo hata hukustahili kuyaomba, lakini kwa sababu umemruhusu Mungu na umempa Mungu nafasi akuongeleshe, basi unakuwa mtu ambaye wa kufunuliwa siri za mbinguni. Kama unabarikiwa, ushie ujumbe na usubscribe na Bwana atakubariki. Kwa hivyo chukua wakati wa kutulia na umruhusu Mungu akujibu unapoomba. Usiwe tu ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Hapana. Wakati mwingine kuwa mtu wa maombi na unatulia, unangoja Mungu akujibu kile ambacho ulichokuwa unaomba. Vile vile Mungu huwa ananena nasi kupitia watu wengine, kwa sababu tumeona Mungu mara nyingi huwatumia watu, kwa sababu wewe unaweza kuwa wewe ndiye muujiza wangu, na mimi naweza kuwa mimi ndiye muujiza wangu. Wewe ndiye umebeba baraka yangu, na mimi kuna uwezekano mimi ndiye nimebeba baraka yako. Na kwa hiyo katika hali hiyo unapata Mungu anajibu kile ambacho ulichokuwa unakiomba. Kuna wakati mwingine niliambiwa na baba yangu, akaniambia kuna mtumishi wa Mungu mahali alienda akaenda mlimani kuomba, na wakati alipokuwa anaomba yeye shida yake ilikuwa tu ni shilingi 10,000 za Kenya, na kule nako kulikuwa kumekuja watu wengine wana shida kubwa zaidi ya hiyo, na yeye sijui ilifika wapi akaomba kwa sauti kubwa sana, wale wakamsikia. Walipomsikia akiwa katika hali ya maombi, walikuja wakamgonga gonga, wakamgonga kwa bega, wakamwambia, mtu wa Mungu, shida yako na maombi yako. Hata nafikiri sijui alikuwa ameenda kufunga siku 3 na ilikuwa sijui ni siku ya pili. Akaambiwa hasa hata usimalizie maombi, shida yako imetatuliwa. Kama tumesikia unahitaji 10,000, haya ndizo hizo, we sasa nenda, sisi tuache tuendelee na maombi yetu. Na kwa hiyo kuna uwezekano huyo mtu ambaye usiyemwona kwa sasa anaweza kuwa ni msaada kwako. Na kwa hiyo Mungu pia hunena na watu wake kupitia watu wengine, na vile vile ili akaweze kulithibitisha neno lake. Na vile vile Mungu huwa anatuhudumia. Mungu anaweza akanena na wewe kupitia neno la kinabii, kupitia walimu. Mwalimu wa neno anaweza akaja akakufundisha, na mchungaji pengine akaja akakufundisha neno na ukasikia neno hilo ni la kwako, na ukilibeba na kulifanyisha kazi linabadilisha maisha yako. Kwa hivyo Mungu pia huwa ananena nasi, tukimpatia nafasi anaweza kunena nasi kupitia pia wanadamu na kupitia pia manabii au hata marafiki. Mungu anaweza kusema kile ambacho anachokitaka na maisha yako na akiweke katika moyo ya rafiki yako, na rafiki yako aje akwambie kile kitu ambacho Mungu anataka. Na tumeona ya kwamba mtu anaweza akawekwa mzigo wa kukuombea, na mnapokuwa mnakutana unamwambia nimekuwa katika hii hali fulani, lakini Mungu amenikumbuka. Unapata kumbe ni ile mzigo Mungu aliniweka nikamwombee Joel. Jina la Bwana lipewe sifa, na muendelee kuniombea kwa sababu ya hii huduma. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo Mungu anapatia rafiki yako mzigo, anaweka kwenye moyo wake kwa ajili yako. Rĩtwa rĩa Jehova ngererogocwo. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 11, neno la Mungu linasema kwamba kwa hiyo farijianeni na kujengana kila mmoja na mwenzake kama vile mnavyofanya.
Kwa hivyo farijianeni mtu na mwingine kama vile mnavyofanya. Na kwa hiyo neno hili linatufundisha kwamba uwe tayari kupokea hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Na moyo wako ukaweze kuwa katika uwazi wa kupokea, kwa sababu Mungu anaweza akatumia watu wengine ili ukaweze kuwa mtu ambaye amebarikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo vile vile Mungu pia huwa anazungumza nasi kupitia mazingara. Unaweza ukajipata katika mazingara fulani. Wakati mwingine Mungu huruhusu hali maishani kufichua mapenzi yake au kupata usikivu wako, ukapate kuisikia sauti ya Mungu kupitia hayo mazingara. Wakati mwingine Mungu huwa anatutuma ama anatupeleka jangwani ili katika mazingara yale unapitia katika kipindi kigumu na unaona pengine si mapenzi ya Mungu. Mpendwa, inawezekana ni Mungu anasababisha mambo hayo ili katika hali hiyo ukaweze masikio yako yakaweze kumsikia Mungu. Kwa hivyo Mungu anazungumza nasi pia kupitia mazingara. Na kwa hivyo katika mazingira hayo Mungu huwa ananyoosha mkono wake katika matukio hayo ambayo anayotuzunguka na anatutoa katika mkono wake, anatutoa katika hali hizo. Ni kwa ajili ya Mungu ambaye ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Neno katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28, Biblia inasema kwamba nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hivyo kama umeitwa kwa kusudi la Mungu, ujue kuna kipindi itafika upitie katika changamoto za maisha, upitie jangwani. Katika hayo mazingira, Mungu anataka imani yako uilinde na imani yako iinuliwe katika kiwango kingine, ili utakapokuwa umeinuliwa utamtia moyo, umwambie mtu mahali, umwambie kwamba nilipitia katika kipindi hiki, lakini Bwana alikuja na akanitoa. Itakuwa ni ushuhuda wa kesho, na tunaona kwamba basi Mungu anafanya mambo, anafanya kazi pamoja na wale wampendao. So yote yanawezekana, yote anayafanya kwa wema kwa wale anaompenda. Kwa hivyo hata changamoto zinapowaka kama moto, jina la Bwana libarikiwe. Hata kama utapitia changamoto inayowaka kama moto, ujue ya kwamba katika changamoto hiyo inaweza ikabeba sauti ya Jehova. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo. Na kwa hiyo Mungu huzungumza kila wakati. Hakuna nafasi Mungu hawezi akazungumza na wewe, bora umpatie nafasi. Na ndio maana yake nikatangulia kukuambia Mungu anataka kuongea na wewe. Je, uko tayari kuisikia sauti ya Mungu? Uko tayari kumpatia Mungu nafasi akanene na maisha yako? Kwa sababu tunaona ya kwamba anaongea, anazungumza kila wakati, lakini je, huwa unasikiliza? Hilo ndilo swali. Je, huwa unasikiliza wakati Mungu anakunenea? Kwa hivyo chukua muda wa kutulia na kumtafuta Bwana. Anaahidi kwamba wale wanaomtafuta kwa bidii watampata. Wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii watampata. Jina la Bwana lipewe sifa. Zaburi ya 46 mstari wa 10 inasema kwamba nyamazeni mjue ya kwamba mimi ni Mungu. Yeremia 29 and verse 13 inasema ya kwamba mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote mtaniona. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo jenga tabia yako ya kila siku katika kusoma neno, unasoma maandiko na kuomba kwa kutarajia. Jenga tabia yako ya kila siku. Wewe ni mwana wa Mungu, tamani sana baba yako akanene na wewe. Unapoamka asubuhi, tamani sana siku hiyo ukaweze kuelewa, Mungu, kwa sababu umeniamsha, mapenzi yako ni yapi katika maisha yangu? Mwambie Roho Mtakatifu afungue masikio yako ili uisikie sauti yake kwa njia mpya, isiyo njia ya kawaida, na usimzoee Roho Mtakatifu wa Bwana. Amini kwamba Mungu ni mwaminifu na atakujibu na kukuongoza unapomtafuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Vile vile Mungu anatamani kuzungumza nawe leo. Sikiliza na uwe tayari kujibu. Hata saa hii ninavyoongea na wewe leo, Mungu anatamani kuzungumza na maisha yako. Sikiliza na uwe tayari kujibu. Bwana akubariki na uwe na wakati mwema. Jitafutie nafasi na wakati ili baba yako akaongee na wewe. Maisha haya ni mazuri, pesa ni nzuri, kazi ni nzuri, pilika pilika za maisha ni nzuri, lakini mpendwa, ni lazima tukaweze kuelewa na kujua mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yetu. Na kujua hivyo ni kupatia Mungu nafasi ambayo inafaa, Baba yetu wa mbinguni, ili akanene na maisha yetu. Si ubarikiwe na Bwana, tukutane wakati huo mwingine. Ninakupenda na ninakuombea. Bwana akubariki. Amen.